Fellow Kenyans, since our last briefing yesterday, we managed to test 491 samples. Out of this number, 2 have tested positive for coronavirus disease, one in Mombasa, one in Nairobi. This now brings the total to 191 cases of confirmed cases in the country.
Wawili hao waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona, mmoja ni wa taifa la Kenya na mwingine kutoka nje ya nchi, wakiwa kati ya miaka 2 na miaka 32. Katika hotuba yake, katibu mratibu katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi ameomba wanasiasa kutotumia janga la korona kama njia ya kujipatia umaarufu.
Kama kuna korona Kenya, serikali tuachie sisi tuende makazi zetu. Twende vibarua, tufanye vibarua tupate vile tutakula.
Akirejelea kisa cha hapo jana mtaani Kibra ambapo watu walisongamana na hata kuumizana katika mkutano wa mgao wa chakula cha msaada kilichotolewa naye kinara wa ODM Raila Amolo Odinga.
I would also like to caution everybody that this is not the time to engage in politics with donations that have been given by well-wishers or corporate entities.
Tume ya kuratibu mishahara nchini SRC imewaahidi wahudumu wa afya nyongeza na marupurupu ili kusaidia katika kupambana na janga la korona.
Enhance risk allowance to 20,000 from 3,000 that they are currently earning, give life insurance and special allowances to all the health workers.
Huku wahudumu hawa bado wakionekana kutoridhika na namna maslahi yao yanavyoangaziwa.
It's important for us to understand that our healthcare workers remain our top priority. In this fight, if anything, they are the heartbeat of us winning this fight against coronavirus. So there are different organizations and government agencies who are reviewing that package of healthcare workers to determine its suitability in enabling them to be able to mass up enough courage and energy to be able to fight this battle.
Maambukizi ya virusi vya korona yakionekana kupungua, mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth ameelezea baadhi ya mikakati inayozidi kuwekwa ili kudhibiti janga la korona.
In terms of mass testing, yes, we have received kits from Roche Diagnostics, enough to be able to test 7,000 persons. And we will be able to deploy this in KEMRI, where we have 3 machines. We have another one at Kenyatta National Hospital, a fourth one at the National Influenza Center, another one at Moi Teaching Referral Hospital, then the two last one at KEMRI Alupe and Coast Provincial Hospital.
Hayo yakijiri, visa vya dhuluma kwa Wakenya wanaoishi Uchina vinaendelea kuripotiwa, maambukizi ya korona yakitajwa kuwa sababu ya masaibu hayo. Hata hivyo, serikali imesema kuwa ipo katika mazungumzo kuhakikisha kuwa Wakenya wanaoishi Uchina usalama wao upo thabiti.
And our embassy in China, of course, through the local Chinese embassy and the ambassador here, we are in discussions to ensure that Kenyans who are in China are protected and their rights are not violated because of COVID. The same way we protected the Chinese here, we expect them to reciprocate and ensure the safety of Kenyans who are in China.
Kufikia sasa, visa vyote vilivyoripotiwa ni 191, watu waliopona wakiwa ni 24, huku walioaga dunia wakiwa ni watu 7. Nikiripotia TV47, mimi ni Tony Mwirigi.